Wadau wa maendeleo kutoka taasisi ya Chemchem Association imewawezesha viongozi mbalimbali kutoka katika vijiji 10 vya halmashauri ya wilaya Babati mkoani Manyara vinavyounda jumuiya ya uhifadhi wa wanyamapori Burunge WMA, ambapo viongozi hao wamejifunza mbinu mpya ya kudhibiti wanyama waharibifu kwa kutumia fensi ya umeme. Akizungumzia mradi huo, afisa mahusiano kutoka taasisi ya Chemchem Association amesema lengo la mradi huo ni kudhibiti wanyama waharibifu wanaovamia makazi ya watu pamoja na kuharibu mazao ya wakulima, huku mwenyekiti wa halmashauri hiyo Bwana John Noya akisisitiza kuwa halmashauri yake itaunga mkono jitihada zinazofanywa na wadau hao katika kuwawezesha kukabiliana na wanyama waharibifu.
Naitwa Charles Nyangi Sylvester, mimi ni afisa mahusiano wa Chemchem Association. Sisi kama Chemchem Association tumevutiwa sana kuwaleta viongozi wa kata ya Nkaiti pamoja na halmashauri ya Babati kuweza kuja hapo kuweza kujifunza. Hii ni baada ya sisi kuwa tumefika hapa na kuweza kuona ambacho Grumeti Foundation wamefanya, na sisi kama Chemchem Association, kwa sababu lengo letu ni kuisaidia community na kuhakikisha tunapunguza migogoro na mwingiliano wa wanyama kwa binadamu, ndio maana na sisi tumeweza kuja na hili wazo ili tuweze kuona namna gani tunaweza kwa pamoja kushirikiana na viongozi na wilaya kwa pamoja, kama tunaweza tukashirikiana ili tuweze kuanzisha kwenye Tarangire na Manyara Ecosystem, ambao changamoto kubwa kama tunavyojua kwenye Tarangire na Manyara Ecosystem, swala la tembo na uvamizi wa wanyama kwa kiasi kikubwa umeongezeka. Lakini kwa pamoja nadhani kama ulivyoona wa viongozi naona wameelewa. Kwa hiyo tukirudi kule Manyara, nadhani kwa pamoja tukishirikiana na elimu tuliyoipata tunaweza tukaweza tukafanya hili jambo kuwa jepesi. Kama tulivyojifunza na kama tunavyoona hapa, hii fence imesaidia kiasi kikubwa. Kama unavyoona imezuia pia uingiliaji hata wa mifugo kuingia ndani ya hifadhi, itazuia, na pia wananchi wataweza kulima ama wataweza kupata kipato cha kupitia kwa mazao ambao kwa kiasi fulani imekuwa changamoto. Tunahitaji tu ushirikiano kwa pamoja ili tuweze kufanya, maana sisi bila serikali, sisi kama wawekezaji hatuwezi kufanikisha jambo letu, na pia lazima tuendane na sera serikali inavyotaka.
Naitwa Steven Saruni Molel, diwani wa kata ya Ngaiti. Jambo la kwanza ni shukuru kwa ziara hii ambayo tulikuja kuona hii fence. Shauku kubwa ya wananchi wetu, tunaathiriwa sana na hawa wanyama, kwa sababu sisi kama kata tatu tunaathiriwa sana kwa sababu tuko hifadhi ya taifa ya Tarangire. Wananchi wetu hawalimi tena, wanalima lakini wanaathiriwa na hawa wanyama. Hii fenzi sasa tutakwenda kuwapa elimu wananchi wetu pamoja na mwekezaji, tutashirikiana naye katika taasisi za binafsi na taasisi za umma, hususan taasisi za TAWA, TANAPA na serikali kwa ujumla, ili ni jinsi gani kuweza kuzuia migogoro ya wanyama na wananchi. Mazao ya wananchi wanayoliwa na wanyama waharibifu itakuwa tutapunguza tukiwekewa hii fenzi kwa ushirikiano, na tutakwenda kutoa elimu kwa wananchi wetu ili tuweze tukafanye. Na nishukuru Chemchem League pamoja na taasisi zake. Ningeomba halmashauri ya wilaya Babati ihusike kwa kusaidia ni jinsi gani kupata mashirika au yeye binafsi kwa namna ya kusaidia hii fenzi tuweze tukaweke vijiji vile vinavyohusika. Na nitoe tu rai madiwani wenzangu wa kata ya Galapo, Mamire, Kashi na Ndakiso wameniambia mkaangalie hiyo fenzi ile kuja kuwa chachu kwa wananchi wetu tunayepakana na hifadhi ya Tarangire kwa ajili ya kuondoa asa ya wanyama.
Pengine fensi kama hii ikipatikana, basi wananchi wanaweza wakaongeza vipato kwa maana ya wakulima, hasa hususan kilimo. Watu watafaidika sana, pia na halmashauri itafaidika kwa kupata mapato kupitia kwa wananchi hawa ambao watatumia rasilimali yao, ambao baadaye halmashauri inapata asilimia yake inayotakiwa sana, lakini wananchi watapata vipato vya juu. Hii kwa vyovyote vile, kama kiongozi na niko na viongozi wenzangu, kwa vyovyote vile tukitoka hapa lazima tuweke vikao vya uhakika vya kujadili jambo kama hili kwa namna yoyote ile inavyowezekana, kama ni kushawishi makampuni au wawekezaji au namna gani, na halmashauri pia ione namna ya kufanya kusaidiana ili jambo kama hili liweze kufanyika katika eneo letu au halmashauri yetu ya wilaya ya Babati.
Sababu tulichokuja kujifunza itakuwa ni faida kubwa kwa wananchi wetu wa maeneo haya ambayo mara nyingi sana kilio imekuwa kikubwa sana kwa vijiji ambavyo na kata ambazo ziko pembezoni mwa hifadhi. Kwa kweli hasara ni kubwa, watu wanalia njaa, pengine kutegemea na msimu mbaya, lakini siku zote msimu uwe nzuri kiasi gani, lakini kwa kata hizi husika kwa kweli wao ni msimu mbaya siku zote, kwa sababu hawana la kuvuna, sababu siku zote wanyama wanachukua. Hivi sasa hivi mdau yuko hapa, mwekezaji mwenyewe manager yuko hapa wa kampuni husika ya Chemchem. Mimi ninaamini na yeye jambo hili ameliona na amelifurahia, na sisi halmashauri pamoja na kata hizi husika, sisi tutaanza na mdau huyo huyo wa Chemchem ambaye yeye analionaje jambo hilo, ili tuweze kushirikiana kufanikisha jambo hili liweze kupata nafasi.
Kwa majina anaitwa Franki Peter Salala, mtendaji wa kata Nkaiti, halmashauri ya wilaya Babati. Ni miongoni mwa kata tatu ambazo zinaunda jumuiya ya hifadhi ya wanyamapori Burunge ya Babati. Na kwa kweli binafsi, kwa niaba ya watendaji wenzangu ambao tumeshiriki nao, nimeona umuhimu wa kushiriki kwenye mahusiano na wenzetu uwekezaji. Wamefanya jambo kubwa sana kwa kushirikiana na uongozi wa halmashauri ya wilaya ya Babati, kwa maana ya kuja kujifunza hiki kinachofanyika huku. Wenzetu wameweza kunufaika kwa kiasi kikubwa kupitia maelezo yao ambayo tumeyapata na hiki tunachokiona. Kwa kweli changamoto ya mazao kwenye vijiji vyetu ni kubwa sana, kwa sababu viko kwenye pembezoni mwa hifadhi. Lakini wenzetu wa Chemchem wameona kwamba ni vyema wachukue vijiji hivyo ili kuja kujifunza jambo ambalo limefanywa na wenzetu kwa kupiga hatua. Na sisi tumekuwa mabalozi kama watendaji, tutaenda kuisaidia halmashauri kwa kuongeza mapato kama ambavyo viongozi wetu wamesema. Lakini pia tutakuwa mstari wa mbele kuona kwamba namna gani wananchi tunawapa elimu hii ili ikawe faida kwao leo na kesho waweze kupata manufaa kupitia mazao wanayoyalima.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.